Enye hey. Ndaga ugomenye ndaga hey, tubuke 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 hey, tubuke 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 mwe tukinege twesa pasi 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 hey. Wapirikisiege se pasi.
Chris Favors ndo jina langu. Leo niko na Msamiati hapa, tunapiga story. Nafahamu amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu kidogo na amekuwa akifanya kazi hapa na pale, though kumekuwa kuna hizo on and off kwa maana ya ukimya na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Na leo amekuja hapa na ngoma yake ambayo inaitwa Ndaga, bonge moja la ngoma, idea ya video na vitu vingine tutaweza kuvifahamu vyote hapa. Ni aje mzee?
Ndaga mwendaga nkamugwangu.
Unavyoambia tu Ndaga huku kuna mtu mwingine anataka kumtafsiria unamaanisha nini?
Wakamanya hapo nkange yone nguyo wakuti ndaga ndaga. Ndaga kusema asante asante mwe. Mwe mnaelewa hayo mambo.
Yeah. Ndaga asante, au sio? Kwa watu wote wa Mbeya by the way watakuwa wanaelewa hiyo.
Yeah.
Yeah, by the way huyu ni homeboy kabisa, Mbeya City, Green City ndo nyumbani, sio?
Kwe kangi kabisa kabisa wa Mbeya yone.
Mhm.
Na kivinyakyusa hivi na watu wa Mbeya kule Mnyakyusa huyu unafikiri kwa mjini hapa? Ajoni hapa mjini njanga kabisa. Tumekuja kutafuta tu sisi wa Mbeya.
Yeah.
Kama.
Sawa, nafahamu umesoma Mbeya vile vile.
Yeah, nimesoma Mbeya. Maisha yangu yote nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya, nimesoma Mbeya.
Mhm.
Huku nilikuja baada ya kuja kusoma A level.
Okay.
Yeah.
Eleven umesoma shule gani hapa?
Nimesoma JKT.
Ah, kwa ujeshini.
Si unajua, si ndio maana unaona unyama mwingi tumetoka jeshini, makambini nini, makwata kibao kwa mkisi hapo.
Yeah. Okay. Safi. Na muziki ulianza kufanya wapi? Ulianza kufanya kazi ukiwa Mbeya kwa maana ya shule shule na nini, ama baada ya kuja Dar ukaamua kujikita kwenye muziki moja kwa moja?
Mziki nilianza nikiwa Mbeya. Kipindi chote tumekuwa tunafanya tukiwa Mbeya.
Mhm.
Da imekuja baadaye, na bahati mbaya baadaye tumekuja kufanya mziki tukiwa hata ufanye kama unavyotakiwa kufanya kama tulikuwa tunafanya Mbeya.
Mhm.
Kwa sababu da ilikuja ugeni, ndio tumekuja shule, unajua mambo mengi yalikuwa tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wote tuliufanya Mbeya, da tulikuja tu kusoma.
Okay. Wow.
Yeah.
Na nakumbuka baada ya kuingia kwenye muziki ukawa ndio hivyo, mtu akuja na kupumzika machale machale sana. Kwa nini hizi on and off?
Kwa sababu ya kikubwa ilikuwa ni shule. Unajua we Kangi, wakati tunakuwa sisi tumekuzwa tukiwa tunafanya mziki tu.
Mhm.
Hamna kitu kingine ambacho unafanya. Huwezi ukasoma shule, huwezi ukakaa nyumbani, hamna lolote ambalo linaendelea. Ilikuwa inaendelea muziki, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanya tusiwe sawa hata na wazazi.
Okay.
Imefika kipindi tumeondoka nyumbani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi kabla.
Mhm.
Kwa baadaye, baada ya kuwa nimeamua kurudi shule, kwa sababu nilienda kurudi Mbalizi nikarudia na shule, ilikuwa ni kwa ajili ya kutulia na kusoma shule.
Yeah.
Sikuwa nataka tena kuendelea kufanya muziki.
Okay.
Yeah, tukarudi shule, tumemaliza shule kwa A level, tumekuja da, hatufanyi muziki kabisa.
Mm.
Tulikuja kufanya muziki tulikuwa tunaanza kuingia chuo, kipindi ambacho naanza kufanya diploma
Okay. Ulikuwa unasomea nini chuo?
marketing.
Ah, okay.
Marketing, yeah. Wakati tunaanza kwenda kufanya diploma, matokeo yakuwa mazuri ya form 6, kwa nikatakiwa kuanza diploma baada ya degree.
Okay.
Kwa pale aso zilikuwa nyingi sana, afu tuko mji ambao wa watu hatujui lolote, yeah, ugenini.
Ugenini. Mm.
Ilikubidi tupige shuti lolote ambalo lingeweza kutusaidia kufanya chochote.
Okay.
Tukafanya mziki wa kwanza ambao ulikuwa unaitwa Tamani, tukafanya na Nemo, na bahati nzuri ukaenda kabisa, ukafungua milango yote.
Yeah. Mhm.
Tukachukua hela, tukarudi shule, tukaachana na mziki.
Kwa hiyo ndo sababu ya hizo on and off sana.
Yeah.
Msamiati, nani alikupa hili jina? Na kwa nini pengine ulikubali kujiita Msamiati? Sababu tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mtu ukimwambia Msamiati ni kama fumbo, si ndio? Kwa lugha rahisi ni kama fumbo. Kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Msamiati ni lugha, ni lugha. Kwenye Kiswahili ni lugha tu. Misamiati inaweza kuwa tofauti, ni maneno.
Mm.
Na kabla sikuwa hata naitwa Msamiati, ilikuwa ni Smokigi, brother yangu aliye ni inspire mimi kufanya muziki, aliye ni introduce mimi kwenye muziki.
Yeah.
Yeye alikuwa anaitwa Kigi. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa ni mdogo wa Kigi, alikuwa anaitwa Smokigi.
Okay.
Lakini kutokana na influence ya muziki ambao tulikuwa tunausikiliza kutoka kwa kina Professor, wa kina Solo, wa kina Hashim, ukaleta uandishi wa namna fulani hivi, wa kina Saluti, tukaanza kuandika kwa aina fulani hivi ya maneno.
Mhm.
Ndio zikawa zile, yule jamaa yenu yule Smokigi ana misamiati mingi kweli kwenye nyimbo zake.
Okay.
Kwa ilikuwa misamiati, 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 ila kwa sababu mtu mmoja kaja msamiati. Kwa hiyo ilikuwa, yeah, ilikuwa ni process ya namna hiyo.
Ah, ndo hapo jina likazaliwa rasmi. Okay.
Yeah.
Safi, umekuwa labda kwenye industry, naelewa kuna umekuwa ukifanya kazi na watu wengi, ushafanya kazi na kina Ben Pol na wengineo wengi sana, na umefanya kazi na producers wakubwa vile vile.
Yeah. Yeah, ndio.
Hebu niambie nini ambacho sasa hivi Msamiati unakiona kabisa kwako wewe kimekuwa kina ni kama mwanga kusema tangu umeanza mpaka hapa.
Kikubwa ambacho matokeo makubwa, unajua kabla tulikuwa tunafanya muziki tu, lakini baadaye baada ya kuamua kufanya muziki kama maisha, ilikuwa ni baada ya kuwa tumeiona fursa, tumeona nafasi ya kitu ambacho tunaweza tukafanya utofauti.
Yeah.
Ndio kama hivi zamani tulikuwa tunafanya kawaida ambavyo tulikuwa tunafanya, tumechana sana, tumefanya nini, lakini leo lenga bakuniketa abandu wanaona kama nafanya Kinyakyusa.
Yeah.
Sasa wanakuwa nashangaa kwe kangi kwe mwana ugwe umetoka wapi na Vinyakyusa hivi? Hii ndio inazungumza umbali na kitu ambacho tumekiona kwenye tasnia. Ni vitu vya namna hii, kujaribu kufanya mwendelezo wa vitu vya hivi tofauti kama hizi.
Okay.
Yeah.
Nafahamu kumekuwa kuna tatizo kidogo na nimekuwa mimi by then na mawazo hayo, na nakumbuka kuna kipindi ulizuka mjadala kidogo. Wasanii wa Mbeya design mmekuwa kama hamna ushirikiano. Hizo kivyake Rayvanny, unaona of course kuna muda kidogo kwa kuna hiyo kuonekana kwamba kuna bond kati ya Rayvanny na hizo business, lakini sio sana kihivi na nini. Quick Rocka pamoja na wasanii wengine wengi.
Yeah.
Kwa nini labda wewe najua pengine upo hauna power labda ku connect ama kufanya kitu kikatokea, kwa wewe binafsi unaionaje hiyo?
Ni kweli tofauti na ni vyema tukawa tunaonea wivu wenzetu labda kaskazini kwa namna ambavyo wanafanya, kwa sababu namna ambavyo unaweza ukafanya hii ni biashara, lakini hii keki ni kubwa, hamna namna ambayo unaweza ukaila peke yako.
Yeah.
Kwa labda kuna watu wengine kwa namna nyingine mtu anaweza asifanye kitu fulani kwa namna kwa sababu zake tu yeye mwenyewe, lakini hakuna namna ambayo unaweza ukafanya hii vita peke yako.
Yeah.
Kwa mfano ukienda kuangalia video ya Ndaga, mule kuna cream ya tasnia nzima ya mziki wa Mbeya ya sasa. Kuna Mbeya Boy Chuma ameonekana mule ndani, Lugombo ameonekana.
Chuma ndo yule ambaye nani yake ili trend sana East Africa freestyle yake.
Yeah, alifanya vizuri sana, yuko mule ndani, Lugombo yupo, Makanta wote wapo, Siga yupo, Kashili mchekeshaji yupo.
Yeah. Yeah.
Ni namna ambavyo hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakikosa muda wote. Tulikuja kufanya hivi kwa sababu kufanya vitu ambavyo tulikuwa tunatamani watu wengine wavifanye, lakini hawajafanya. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Na hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya. Tunajaribu kukusanya watu wote sehemu moja ili tuweze kupigana hii vita kwa pamoja. Hamna namna ambayo tunaweza tukapigana mmoja mmoja.
Okay.
Wanaweza wakadhani kwamba inawezekana au mtu mwingine akadhani inawezekana, lakini hakuna namna ambayo inawezekana. Ndio maana ambapo umeweza kuona toka kipindi cha Sugu, alipiga Sugu ikapita muda mrefu, akaja kama Adili akaibia, lakini kashindikana. Tunashukuru akaja Jay-Z wa Mbeya, bwana hizo Biznenga ametisha sana, akafanya makubwa, akatuweka sehemu nzuri.
Hizo.
Mbio za vijiti quick size hapo katikati amepokea wasanii kutoka Mbeya studio kwake pale Switcher, kafanya poa, imekuwa maskani ya watoto fulani wa Mbeya. Pia ni namna, ni movement, lazima tuende pamoja, ndio njia pekee ambayo tunaweza tukafika tunakotakiwa kufika, ila mmoja mmoja ni moja kati ya vitu ambavyo tunatazamia vitabadilika kuanzia sasa.
Okay.
Yeah.
Wimbo wako wa Ndaga ni wimbo ambao umeimba Kinyakyusa 99% tuseme, kama sio 100.
Yeah. 99.
Na ni wimbo ambao umeweza kupokelewa vizuri kwa sababu nilikuwa naangalia una wiki mbili sasa hivi una views zaidi ya 100,000 point something.
Yeah.
Kitu ambacho of course ni kigumu sana kwa watu ambao umewaimbia lugha fulani kuweza kutazama wimbo wako, na naona reaction imekuwa kubwa sana, comments na vitu vingine.
Yeah.
Kwa nini labda unadhani wimbo wako umeweza kupata nafasi hiyo ya kupenya zaidi kwenye masikio ya watu hali ukiwa hujaimba Kiswahili ambacho pengine watu wengi wanaelewa, umeimba Kinyakyusa?
Ni energy kwanza, ni energy. Ukiangalia video baada ya kabla, wakati tumefanya audio, imetoka audio peke yake, watu walikuwa bado hawajapata picha kamili, lakini baada ya kuangalia video unaweza kuona energy, unaweza kuona tofauti iliyopo, kwa sababu kwanza haijawahi kutokea kufanyika video kama ambayo imefanyika ile ya Ndaga.
Yeah.
Ni video, ni namna mpya kabisa, ni namna mpya kabisa kwenye tasnia yetu. Ili swala lingine ni angalia uhalisia wa kila kitu. Unajua we kangi uso pakukaja tu isile pa mjini hapa, watu wa mjini wanajijua wa yes no yes no yes no. Sasa uso tufumanyire kugwe fisungusu hatuvijui, lazima tufanye vitu vyetu.
Yeah.
Na Mbeya, video nzima imeshutiwa Mbeya na vitu ambavyo vimeonekana ni vya Mbeya, vitu vya asili vyote ni vya Mbeya, lakini Mbeya ni Tanzania. Kwa hiyo vijijini kwingi kwa watu wengi tunafanana. Mbeya ina tofauti sana na Iringa na Bukoba na Mwanza na Arusha, vijijini vijijini.
Yeah.
Kwa mtu akiangalia ile picha, akisikiliza na mziki, kuna sehemu inamrudisha Moja kwa moja, yani moja kwa moja, sio sehemu ambayo, sio kitu ambacho unaweza ukakitafuta. Ukiangalia unamuona ndugu yako, unamuona, unakuona nyumbani kwenu, unakuona, unapata hisia ile moja kwa moja. Tumerudi nyumbani, tumerudi kwenye asili yetu, kwenye asili. Kwa hiyo imekuwa rahisi kuclick na watu.
Moja ya kitu ambacho naweza kusema mimi nimekuwa sikipendi kutokana na kwamba kimekuwepo kwa muda mrefu, and of course lazima tukubaliane na ukweli kwamba ni ngumu sana kwa msanii kufanya vizuri akiwa kwenye mkoa wake. Unaelewa?
Yeah, ndio.
Aka trend labda akafanya vizuri Tanzania nzima, akapata nafasi, inawezekana akawika kwenye mkoa wake, lakini ni ngumu vile vile kutambulika Tanzania nzima mpaka labda aje Dar kidogo ndo apate connection na vitu vingine.
Tanzania,
Of course tunaelewa na tunakubaliana na mazingira yaliyopo. Media zote kubwa zipo Dar es Salaam, platform zote ambazo zinaweza kupromote muziki ziko Dar es Salaam. Wewe umeenda kutengeneza Ndaga, umeimba Kinyakyusa kama nilivyosema, though kuna maneno kidogo ya Kisukuma nimeyasikia humo ndani.
Yeah.
Yeah, Kichaga vile vile, sio?
Kichaga. Yeah.
Umeshutia video Mbeya ikapata nafasi hii kubwa. Uthubutu wa kuamua kutumia lugha hii ya lugha sana uliupata wapi?
Unajitafuta mpaka unaipata sehemu yako. Nafikiri ndo maana ya kufanya kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa maisha ambayo tumelelewa sisi, kwa watu ambao wanaelewa sisi na imani zetu na kila kitu. Sisi ni watu ambao tumezaliwa toka watoto, kila jioni lazima msali na vitu vya namna hiyo, wazazi, wakina bibi, wakina babu. Imekuwa ni vigumu sana kwa wao kuweza kukubali kufungua roho kukwambia wewe fanya mziki, kwa sababu wanajua vitu ambavyo wanavisikiliza, wanajua kuhusu mziki. Sio kwamba ni wageni wa mziki na sio kwamba wageni wa vitu ambavyo watu wanatoa, lakini imekuwa ni vigumu sana kuwashawishi wao.
Yeah.
Kwa mimi nilipochagua, baada ya kuwa nimemaliza chuo, nimechagua kwamba sasa natakiwa kufanya mziki, naona kuna fursa kwenye mziki. Swala la kwanza ilikuwa lazima tuwashawishi wao kwanza. Kama siwezi kumshawishi bibi yangu kumfanya awe shabiki wa mziki wangu, akamwambia jirani yake kwamba gweke gwisage ukete video ya Fred, ai ameachia video yake ni nzuri, gwisage ukete mkete na loli. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuanze na wao, lazima tuwashawishi wao kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo urudiji wa chini ule ulikuwa kwa kila kitu, ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya watu walionizunguka kwanza. Wao wawe proud, wahisi kwamba wanatakiwa wapokee, unajua, waruhusu, wafungue mioyo. Na nashukuru wameweza kufanya hivyo, kumefanya watu wafungue mioyo. Unaweza ukaangalia video ya Ndaga, video inaanza, inayofunguliwa, aliyefungua ni bibi yangu.
Okay.
Bibi yangu mzaa mama ndo anayeanza, anasema Ndaga analisha ng'ombe wake pale ni nyumbani ambapo mimi nimekulia, na yule ndo bibi ambaye amenilea mimi, kwa sababu mimi mama amenizaa akiwa bado yuko shule, na miaka ile ilikuwa hawezi akaendelea na shule tena, amenizaa akaniacha kwa baba yake na mama yake, yeye akarudi barabarani kuendelea na maisha yake.
Ah, ndo mwanzoni kabisa pale. Yeah. Yeah, okay.
Na maana yule bibi ndo bibi ambaye amenilea mimi mpaka nimekuja kuwa mkubwa na kuja level.
Okay.
Sasa ni mama wa kanisani, mama Kitulano, watu ambao wanajua masuala ya vitulano na wamama wanajua vitu vya vitulano.
Yeah.
Anakubali kukaa kwenye miziki ya duniani, anafanya alichokifanya, anaonekana vile, anarufungua milango, tunaenda kufanyia video nyumbani, kwa sababu hatujafanyia tu Mbeya pale nyumbani kwetu kabisa, lakini tumefanyia Ibigi, Rungwe kwa Mwasalemba, kwa Filemoni Katinda, kwa Mwaka Ng'ata, ambako ni nyumbani kabisa.
Yeah.
Yani tumerudi chimbukoni kwetu kabisa. Yani kwa vibibi, kwa vitukuu, wote wamefungua. Imekuwa rahisi namna hiyo kwa sababu hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye ametazama video, by the way nitakuwekea link hapo chini kwenye description, ipo by the way hapo, utaweza kufungua kutazama video ya Msamiati kuona kile ambacho nakizungumza. Kwa mtu ambaye ametazama wimbo wako, anaweza kana amependa melody, kile ambacho amekifanya, lakini haelewi tafsiri nzima ya wimbo huu. Message kubwa ya wimbo huu ni ipi?
Mziki unazungumza, mziki mzima huu unazungumza namna, inazungumza kuwaleta watu pamoja na kushukuru. Ni hilo tu, yani ni watu tuje pamoja na kuwa na shukrani, tushukuru kwa kila kitu, lakini kuonyesha kwamba namna gani tunaweza tukaenda pamoja.
Okay.
Kama yani umoja, unajua siku zote mbili ni bora kuliko moja.
Yeah.
Kwa umoja ni nguvu, ni namna ambavyo tunakutana pamoja na tunakuwa tuna shukrani. Ndo Ndaga.
Sawa, tukumbushe kidogo hata verse moja ama nusu verse na nini kabla tujaenda kufunga mzee.
Ugomenye, hey. Ndaga ugomenye Ndaga, hey, tubuke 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 tubuke, hey, tubuke tubuke tubuke, mwe tukinege twesa pasi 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 pasi, hey, wapirikisiege se pasi.
Anyway, chukua time yako kwenda kutazama wimbo wa Msamiati unaitwa Ndaga, bonge moja la wimbo. Na kama nilivyosema, mimi natamani ifike time kwamba tukaona kuna media kubwa zinafunguliwa Mbeya, media kubwa zinafunguliwa Arusha, ambazo pengine zinaweza zikapromote wasanii kutoka huko mikoani. Yaani msanii asiwe na sababu ya kuja kukaa Dar es Salaam tu kwa sababu anataka kutoboa kimuziki.
Yeah, kweli.
Iwezekane watu wakatobolea mikoani, nadhani itakuwa ni kitu kizuri.
Yeah.
Msamiati ameweza kufanya kitu kingine tofauti, kwa maana ya kuimba lugha kwenye wimbo mzima, na wimbo unafanya vizuri sana. Na angalia sasa hivi kwa namba tu hiyo ya views ambayo umeipata, ni jambo ambalo kubwa sana, and of course big shout out sana kwako mzee.
Mwendaga kiara nunu, kiara nunu, kwa sababu ili jipya kabisa kwetu. Hatujawahi kufanya vizuri namna hii.
Yeah.
Tunashukuru watu wamepokea vizuri, wameangalia sana, wanashare sana. Imekuwa ni kitu kipya na tunashukuru pia na kama hivi tunapopata support, namna ambavyo tunasukuma, kwa sababu ndo namna ambavyo nadhani kila mmoja anaona namna ambavyo industry inaenda, lakini tunahitaji mbegu nyingine pia, vitu vingine ambavyo vina mtazamo mwingine pia.
Okay.
Ni vitu kama hivi ambavyo unaweza ukaangalia na mtoto, ukaangalia na baba, ukaangalia na mama. Kwa sababu saizi mwenyewe nashukuru mashabiki zangu wakubwa wamekuwa ni watoto na wababa na wamama na shangazi.
Yeah. Kabisa.
Yani tumeondoka kutoka kwenye ile lika la vijana ambao siku zote tunawaimbia na tunaamini ni wanunuzi wa mziki, tumevuka mipaka kuwafikia watu wazima na watoto. Nadhani pia imechangia kuleta namba kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunavyoendelea kusupport vitu kama hivi, ina maana vitachachua, vita spike kitu pia kwa watu wengine ambao watafanya vitu kama hivi. Tutakuwa tunaendelea kuonyesha Tanzania yetu kwa namna yetu na kufanya vitu vya tamaduni zetu kuliko kufanya vitu vya nje.
Okay. Alright, mimi naitwa Chris Favors. Nimekwambia video ya Msamiati ipo hapo chini kwenye description. Nimeweka link yake hapo, so itazame na ukaweke comment kwenye YouTube channel yake. Umeonaje video, unaweza kuzungumza nini? See you guys next time.
Ndaga mwe. Kiarabatule.